News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trend TV. It's a long time kidogo kumpata Hussein Machozi, haiko rahisi. Tumefanya kumvizia maeneo ya ITV hapa. Brother Hussein, shwari?
Full mwanangu.
Kama kawa.
Dawa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao huwaga nataja asset zake ambazo kazivaa shingoni, necklace, bei.
No.
Why not?
Yani huwa siongei hizi dudu sijui nini nini. Hizi mzee, sasa huo utakuwa ni ulimbukeni wanaita, kwa sababu kila utakachokivaa kama unakisema, sidhani kama itakuwa ni akili kubwa. Yani kama umezaliwa out of kwa hapa Dar es Salaam, utakuwa una uwezo mkubwa sana wa kufikiria, kwa sababu kila anazaliwa Dar es Salaam anawakuta wale wanaotajaga tu, kwa hiyo anaona ndio utaratibu. Kwa hiyo mimi naona kwangu sio utaratibu.
Aoni kama usipotaja bei hata jarida la Forbes huenda lisikutaje kabisa.
I don't need that Forbes. Mimi nafanya maisha sio kwa sababu ya Forbes ama mtu anione nina kitu gani. Huwa nafanya kwa sababu najua kitu kinanisaidia nini, napendezaje na vitu kama hivyo. Yeah, Forbes. What is Forbes? For what? Yeah.
Big, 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 big time. Ulaya unasemaje Ulaya?
Ulaya wapo mwanangu.
Fresh kabisa.
Hey.
Hivi Kenya still bado tunaenda Kenya fresh?
No, Kenya nimestop kwenda baada ya kuanza safari zangu za Ulaya. Ndio nimestop kwenda Kenya kwa sababu I got nothing over there. So nime move on na maisha yanaendelea. Huwezi ukaa kwenye mbili unatamani tena kurudi kwenye moja. Yeah, inabidi uendelee na tatu.
So, wakati uko nje ya nchi ni sehemu ambayo unakaa sasa hivi, lakini pia tumeona shemeji yetu ni mtu wa magharibi, niko right eh? Okay, kuna skendo ambazo zilikuwa zimeendelea juzi kati katika muziki wa Bongo Flava mwezi mmoja nyuma. Wakati upo kule nje ya nchi na Tanzania ambao wapo kule walikuwa wanaonaje hizi skendo ambazo zinaendelea hapa Tanzania?
Scandal, it means kiki ama kiki zipo. Watanzania wanaona, Wakenya wanaona, waliopo huko nje, wa Burundi wanaona, yani East Africa nzima inaona kile kinachofanyika nyumbani. Kwa hivyo nyinyi kama mnaona ni vizuri kufanya hizo kiki na watu kuendelea na kiki, basi endeleeni kufanya. Lakini kama mnahisi sio kitu kizuri, basi mtaache, itafikia time mtaacha.
Utanipenda ile chuki kwa moyo utanipenda tu, lakini ikafika kwenye geto langu, nilikuwa bado mdogo, sometimes majina yanatoka, lakini ni favorite song zangu mimi hapa. Ulitoa bila kiki, siku hizi mziki na kiki vinaendana. Hii style ya mziki unaionaje bro?
Ukiangalia hata kazi zangu ninazoendelea kuzitoa sifanyi kiki, kwa sababu naamini kile ninachokifanya. Yaani naamini kile ambacho ninacho. Mtu ambaye anafanya kiki haamini kile ambacho anacho, kwa hiyo anatafuta cha kuboostia. You got my point? Anaamini kile, yani aamini kile ambacho anacho, anatafuta cha kuboostia ili kimbusti vizuri, kwamba akifanya tu bila kiki, kipaji yani hakitoshi, haijai ile chupa. Kwa hiyo chupa haijai, inabidi aijazilizie madudedude kadhaa. Kwa hivyo that's it. Mimi naamini kile ninachokifanya, nakuwa naachiaga ngoma zangu tu iende, si nzuri. Iende si nzuri, kwa sababu huwezi ukawa unaachia ngoma nzuri alafu unatafuta cha kukandamizia tena. Hamna, acha muziki mzuri uendelee tu.
Wewe ni miongoni mwa washabiki wakubwa sana, mapenzi yetu lazima tuweke kwenye mtandao wa kijamii.
Kwamba
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba mapenzi ya mtu maarufu lazima iwe katika mtandao wa kijamii.
yani mapenzi yawekwe?
Kwenye mtandao wa kijamii, yani ile kupostiana postiana nini, unaamini katika hivyo vitu?
No, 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 no.
Why not?
Yeah, yani mzee niko mbali kabisa na hivyo vitu. Of course kama niko na mtu wangu nitampost kwa sababu nimefeel kumpost kwamba ni birthday, amefanya jambo zuri, siku ya mwanamke duniani, siku ya, kwa sababu mi mtu ambaye ninaye tayari kanizalia, kwa hiyo naweza nikampost kwa sababu siku ya mama duniani, si mama mwanangu, naweza nikampost, lakini sio kwa ujinga ujinga. Kwamba nimekaa tuna post amefanya nini, amevaa sijui nini na post, sijui kafanya nini, tuna post, tuna kiss. No, I'm not kind of that person.
Big time, big, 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 big time. Unaambia nini vijana ambao sasa hivi wanafanya muziki, wadogo zako ambao umewachia game? Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmetengeneza barabara mpaka hivi sasa imekuwa kubwa.
Almost 13 years in this game. Yeah. Kwa hivyo hata ukisema zamani ni kama vile of course tumeanza kizazi chetu na kina no, mimi nimeanza na kina Diamond of course.
Sema sio kwa sababu nilikuwa nakifanya kikubwa sana ndio maana unahisi kwamba nafanana na waliofanya vizuri zaidi. Kwa hivyo hata kwenye level za watu ambao nimeanza nao ni kwamba unaona kabisa kwamba huyu jamaa kama wa zamani sana, kwa sababu alikuwa anakifanya yani kinachofanana ni kile cha watu waliopita. Ushanielewa? Kwa hivyo kikubwa ambacho nawashauri watu ambao wanaanza hii game na wanatamani kuifanya, wasitegemee muziki peke yake. Wafanye muziki, wafanye business, kama ni shule aende, kama ni yani kipato kiingie out of music. Kwa sababu kipato kikiingia kwenye muziki, yani uko unategemea muziki tu, muziki unakujaga una block, una stop, kwa sababu unazaliwa kila watu. Huwezi kuwa wewe, lazima ukubali, huwezi kuwa peke yako. Inabidi nafasi tu lazima utakuja kuiachia. Na ukiachia kama unategemea muziki peke yake inakuwaje? Kwa hiyo watu wafanye kazi, wasome, wafanye biashara.
Okay, by the way, caption yako wakati unaenda Wasafi, nimekuja kwa bosi kuongea. Ndio ni caption fulani hivi, tuweke kama umeenda kwa bosi, kuna watu sio kununia ile vitu kama hivyo tuweke, right. Ile caption kwa nini ilikuwa vile? Kuna baadhi ya watu pengine walitafsiri kwamba ulikuwa labda unaugomvi na Diamond.
Yeah, unajua kuna majitu yanaga akili. Yaani kuna majitu lina post ujinga kwenye Instagram, alafu linakutukana saa zingine hali, yani hata ukisema namwangalia huyu mtu Instagram yake, kwa nini kanitukana? Maybe he is somebody. Kwa hiyo unamtazama kwenye ile, yani utakachokikuta kakipost yule mwenye matusi, utakuta kapost mavichekesho, ma ujinga ujinga, picha yake mwenyewe kama kapost basi kajipost, yani wa ajabu mpaka unaona man is not exist, so unaachana naye. Umenielewa? Kwa hivyo mimi nimewaambia tu bana, oya, nilikuwa na furaha leo kukaribishwa Wasafi, na nilikuwa nimeenda kufanya interview, nimekaribishwa vizuri, nimepiga interview na Diamond mwenyewe alikuwepo. Kwa hivyo nilichokisema nimekisema, kile ninachokisemaga out of Wasafi ndio nilichokisema Wasafi. Kwa kama ningekuwa na beef lingeonekana, na kama ningekuwa na tatizo lolote lingeonekana tatizo, na kama ningekuwa muoga kwamba huyu anaongeaga nje tu haongeagi ndani, basi ninge mute nisingeongea. Lakini nimesema ukweli, nimesema aniue, anifanye chochote ama afanye chochote, ukweli nitasema hata kama yuko ofisini. Na yeye alikuwa anaona kwenye kamera. Kwa hivyo nimeongea kile ambacho nakiongeaga huku huku. Kwa hivyo mimi ni mtu wa hapa. Ukienda hivi nitaongea, ukienda hivi nitaongea, kama inanihusu kuongea. Kama inanihusu napiga kimya.
Baada kutoka hapo vipi Diamond mnisalimiana fresh bro, inakuwaje? Appreciate zikawa nyingi.
No, hata wakati naingia tulikuwa tunaongozana, yeye yuko mbele mimi niko nyuma. Wakati naingia Wasafi hatukupata time ya kuongea naye. Niliongea na wadogo zake kina Ricardo Momo, kaka zake sijui wale na ule mwingine, nilisalimiana nao, niliosalimia. Usiwana wale washikaji, wanaume kama mimi niliosalimia. Yeah.
Kwa wanaume kama wewe.
Yeah, huwezi ukampita mwanamume mwenzio, unajua. Wewe ni aje salama. Hata kama hataki kusalimia unamng'ang'anizia, aitikie salamu wewe mwanamume mwenzangu, itikia salamu.
So pengine labda wakati mnapishana Diamond yeye alikuwa mbele au alikuwa nyuma, hamkuweza kuangaliana kabisa.
Iko hivi, mimi nilikuwepo nyuma. Ana mwingine nikajua kabisa, nikaona hata tinted zinaonekana, unaona. Okay, na alivyoingia pia tumeingia pamoja, mimi ametangulia yeye, mimi nikaingia nyuma. Umeona, lakini hatujapata ile muda mzuri wa kuongea na vitu kama hivyo. Basi nikapiga interview, nimefurahi, nimepiga bonge moja la interview emotional, nimelia mule ndani. Nimelia, nimekuta yani naingia tunakutana na sauti ya mamangu. Amazing, wamefanya kitu kimoja kikubwa sana.
Tuwape miaka mingapi tena?
Yeah.
5 tena?
Mitano ya nini yani sijakuwa.
So bonge la interview nini umefurahi, tuwape miaka 5 tena?
No, mimi hata wakiniita kesho naenda. Unajua mimi sina tatizo na wale watu. Mimi nataka tu yani watu wajuage. Mimi nasemaga ukweli. Watu wataki kusema ukweli. Mimi nasema ukweli. Nikisema ukweli si ndo nafuu yangu? Yaani nikizungumza ukweli mimi, ukweli unaniacha huru. Kwa hivyo sio tatizo kuzungumza ukweli. Umenielewa? Mtu anataka nifiche uongo kwa kumfaidisha yeye shabiki ama kumfaidisha mtu labda wa karibu yake. Kama mtu hakuna binadamu, mimi mwenyewe siko perfect. Kila mtu ana matatizo yake na mapungufu yake. Kwa hivyo nilichokuwa nasemaga, mtu kama anaona mapungufu yangu aseme. Na mimi nikiona ya mwingine nasema. Sisi wote si binadamu tuko hapa. Japo hainihusu, saa zingine inaweza kuwa hainihusu. Lakini kama kwa mfano wewe umeniuliza, mimi nakujibu kwa sababu unataka nikujibu. Umenielewa? Siwezi nikasema siwezi kujibu, siwezi mimi najibu na vimba nini? Mimi nakujibu kwa sababu unataka nikujibu.
So wale watu ambao wanasemaga pengine Brother Hussein Machozi bana anamwataka Diamond kwa sababu hamkubali, wanaweka vipi sawa?
Jamani, narudia, sina tatizo na Diamond. Ni mtu ambaye namsikiliza sana kwenye huu muziki. Umenielewa? Napenda vitu vingi anavyovifanya. Yaani kuna vitu vingine vizuri ambavyo huwa navisema, lakini watu waongee hivyo vitu vizuri. Umenielewa? Watu wazungumzi. Mimi huwa nazungumza vitu vizuri na vibaya. Kwa hiyo hata vibaya vizuri pia vio vinafikishwa. Oh, Diamond kafanya hivi. Angalia kwenye Instagram yangu, nimempost paka Diamond. Nimempost Zuchu. Bado utakuja kusema mimi nina shida na mtu. Zuchu ndo favorite wangu artist wa kike Tanzania kwa sasa. Alafu utakuja kusema mimi na beef kweli na WCB.
Khadija Kopa.
Utakuwa una fail, utakuwa hautumii akili. Yaani utakuwa zile interview nazofanyaga mimi hauzichukulii kwenye upande mmoja mzuri. Sitaki kutumia sana kizungu, nataka kuja kuambia naongea sana kizungu. Yaani usitumii kwenye level nzuri, unatumia kwenye wakati tu mbaya.
Wewe ni mtu ambaye unafasiri Kiswahili fasaha kilivyo.
Yeah.
Definition ya Sadala kwako ni mtu aina gani?
Sadala si jina.
Nataka tufahamu maana yake unapofahamu wewe.
No, yani mimi ninachokijua Sadala ni jina kwa sababu mimi nina ndugu zangu pia wanaitwa Sadala kama watatu wanne.
Sadala.
Yeah.
Okay, sana. Ile post Alikiba kile uliona Sadala?
Niliona na sijui Alikiba alimaanisha nini, lakini mimi ninachojua Sadala ni jina as Hussein, as Hassan. Japo majina ya Hussein na Hassan yana maana kubwa sana tofauti. Yeah.
Pengine watu wanajiuliza ikitokea Diamond anataka kufanya collaboration na milango iko wazi.
Yes, of course. Iko wazi kabisa. Mimi sina tatizo na Diamond jamani. Ukiongea kuhusiana na mtu si kwamba anakuua ama anakuponda, no. Yeah. Ni kwamba anaweza akaongea hivyo ili ujifunze.
Okay. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pia wameanza game na kina Chibaba, right?
Nilimkuta.
Walimkuta Chibaba kwenye game.
Namsikiliza. Yeah.
Hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kwa mtu kama Chibaba ama Baba Levo kuwa ni msanii lakini pia anakuwa chawa msanii mwenzake. Hussein Machozi anakitafsiri vipi?
Mzee, hapo ni ngumu kwa sababu hao wote waliotaja Baba Levo, H Baba ni wanangu sana. Umeona? Tumehustle sana kwenye hii game. Tumepigana sana mikoani. Kwa hivyo mimi nachowaambia tu kama anapata riziki mahali, nyie mjui wasanii wanateseka vipi. Kama anapata riziki yake kwa kuongea ule ujinga ujinga, basi mwacheni afanye tu. Umeona? Muendelee, yani aendelee kuongea kile anachokiongea kwa sababu anapata riziki kwenye mdomo wake. Mimi simsemei vibaya kabisa. Ni sawa sana kazi kama ulivyokuwa nayo wewe, kwamba umeshika mic unaongea na mimi, baadaye unapata mpunga. Huwezi ukanafanya kitu ambacho cha bure. Kwa hivyo kama anafanya kile kwa ajili ya mpunga, anapata mpunga, big up sana. Kama ni kuwa chawa basi awe chawa, sijui waaje.
Baba na Baba Levo ama chawa tu.
No, Chibaba sidhani kama anajiita chawa. Sidhani kama ameshawahi kujiita chawa.
Watu wanatafsiri kama hivyo.
Chibaba sio chawa. Chibaba mimi ninavyojua ni brother. Yaani si yeye mwenyewe kasema kabisa mwanangu kwamba yule bwana mimi ni chawa.
Baba Levo ni chawa lakini. No Max.
Sasa utamhitaji utasemaje sio chawa? Unajua hii neno chawa limekuja, zile ni kazi ambazo walikuwa nazo watu wengine wapambe, tulikuwa tunaitaga wapambe wa ma PDG, Papa Musofe, Chief Kiumbe, nani, ushanielewa, walikuwa na watu wao wale wa chini. Sasa ingekuwa ni kipindi hiki tungekuwa tunaita machawa, lakini walikuwa ni wapambe, watu ambao wako karibu na boss, anatumwa anaenda pale anafanya hivi. That's it. Hilo chawa mimi linanikera tu jina, lakini ni kazi kama kazi nyingine.
H Baba sawa ni mwanao, Baba Levo sawa ni mwanao, lakini hawako right, wanashabikiaji wasanii wenzao, wanakupiga makelele kwa wasanii wenzao. Kwa nini hawaweki sawa? Hussein Machozi atakuwa anapendelea upande mmoja.
Mimi namshabikia kila mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Sawa? Na sina tatizo kwa hicho anachokifanya kwa sababu wameamua kufanya. Labda ndo fan wake sasa. Sio, umenielewa? Labda yeye ndo fan wake, yani mtu ambaye anamshabikia. Kwa hiyo sio tatizo. Yaani sio tatizo. Mimi of course mimi siwezi nikawa vile. Because I got something. Mimi na kitu changu na riziki yangu inayoingia nje kabisa na muziki. Umeona? Kwa hivyo mimi sidhani kama kwangu mimi ipo sawa, ila kwa wao Kama wanafanya hizo mambo basi waendelee kufanya, kwa sababu kama wanapata riziki wapate. Kuna watoto wao, kuna mama zao, kuna ndugu zao wanawategemea. Kwa hiyo kama wanafanya hivyo basi waendelee kufanya. Yeah.
Okay, big time. Cha mwisho cha kuambia Tanzania na watu wote ambao wanakufuatilia Hussein Machozi, una Laura France. Miongoni mwa vitu ambavyo ni viko surprise to kwako, una K83 afu na blue tick mzee baba.
Blue tick sio issue, hata ukiwa na followers wawili unaweza ukapata blue tick.
Unanifundisha jinsi ya kuapply.
Yaani unapata faster tu. Kingine ambacho nataka niwaambie watu, tumsupport Diamond kwenye BET, kwa sababu nimefurahi sana ameingia kwenye tuzo za BET, na watu design kama wanataka kuanza kukataa hivi no, tusifanye hivyo. Tukirudi kwenye masuala ya kinyumbani basi tufanye, lakini kwenye swala la kitaifa kama lile la kitaifa basi wote tukavote kila kitu, ile tuzo irudi nyumbani, afu tubaki na mambo yetu.
Alafu moto uendelee vile vile.
Si ndio tuko hivyo sasa, hatuwezi kubadilika. Kingine ni kwamba nime na ngoma mpya na wimbo wangu mpya unaitwa Sina. Nimeimba Kitaliano, nimeimba Kizungu na nimeimba Kitaliano, nimeimba Kiingereza, nimeimba na Kiswahili. Kwa hivyo nimesema Kizungu kwa sababu tunajua wazungu wote wanaongea Kiingereza. Kwa hivyo nimeimba Kitaliano, nimeimba Kiingereza, nimeimba na Kiswahili. Beat ameproduce Day, nimerekodi mimi mwenyewe vocals, producer mimi mwenyewe, lakini Day ndo amefanya mixing na kila kitu. Naomba watu waisikilize, waipokee, kwa sababu bila watu I'm nothing. Nawaomba, nawapenda na naahidi sitoangusha, ni back to back.
Hashtag big time, tuseme moto unaendelea kuwaka.
E bwana, moto unaendelea kuwaka.
Wako yote zamani ambayo nafikiri ukiwagusa Tanzania nyoyo zao zitakunjuka, alafu mashabiki wa Diamond watakufungulia kinyongo chao chote.
Siogi nje ndo maana sina wasiwasi, sina hofu 'cause mi sio mbuzi wa shughuli. Siogi nje ndo maana sina wasiwasi, sina hofu 'cause mi sio mbuzi wa shughuli. Nakata hizi vesi bila wasi, takaza mpaka mwisho, labda nife kesho. Isio ngoma dro mjomba, ushindi lazima. Isio ngoma dro mjomba, ushindi lazima. Kwa chuki, kwa moyo utaipenda, utaipenda, utaipenda.
Wataipenda tu Bongo Trend, au sio?
Eh bwana, utaipenda tu eh. Eh bwana, it's your boy Hussein Machozi right here, aka brother, aka Kuchi. Usisahau kusubscribe Bongo Trend TV mzee. Stay there.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.